Tuzo za ligi kuu nchini FOYA huandaliwa kila mwaka kwa minajili ya kuwatuza wachezaji wa soka na maafisa wa vilabu mbalimbali.
Hasan Jumaa.
Mwanahabari wa runinga unayenzi ya KTN Hasan Jumaa alitajwa kama mtangazaji bora wa mwaka wa 2010, huku Idris Situma wa NTV na Mike Okinyi wakiwa katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika kitengo cha uandishi, Robin Toskin wa gazeti la The Standard aliibuka mshindi, huku mwenzake Gilbert Wandera akiwa wa pili. Nafasi ya tatu ilimwendea Jonas Hudu wa gazeti la Taifa Leo. Na kama ulidhani mataji yalikomea hapo, basi umenoa, kwani Stafford Ondego wa gazeti la The Standard alitajwa kama mpiga picha bora kwa mara ya pili mtawalia.
Tutaendelea kuboresha hii fani ya utangazaji wa michezo.
Leo tumekuwa na vijana kadha wa kadha ambao wamepata zawadi mbali kadha wa kadha kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameifanya.
Nilipata zawadi ya kwanza ile mwaka uliopita, ilinipatia morali, ilinipatia bidii ya kufanya kazi kwa nguvu kabisa.
Licha ya kutoa mataji mengi zaidi kuliko vituo vingine vya habari, washindi hawa wanne wa The Standard Group waliwapa wenzao shukurani, kwani bila ya wao hawangefika pale walipofika kwa hivi sasa.
Kuwashukuru wenzangu katika kitengo cha KTN, mhariri wetu Robert Soi, kina Celestine, Joshua Kemboi, Victor Ogalle, Joel Omoto, wote kwa kitengo chetu, kwa sababu wao ndio wamenijenga, wamenifanya kuwa Hasan Jumaa yule ambaye mashabiki wanampenda.
You have a page 1 for the sports and you have page 1 for news, and it's only paper that has page 1 for sports in the country.
Tumepata, na sio kwangu peke yangu bali kwa media group yote yetu ya Standard. Asanteni yote.
Bila shaka mtazamaji, vitengo vya michezo vya KTN na gazeti la The Standard vimethibitisha kuwa na wanahabari wenye tajriba kuu. Na msimu ujao tutaendelea kuwapa vitu vyenye uhondo zaidi. Victor Ogalle, KTN Michezo.